Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako cha Kiswahili kinachokua kwa kasi sana duniani. Neema imetosha na Mungu ametusaidia. Kumekucha, kumepambazuka. Majira haya mazuri ambayo Bwana ameweka mbele yetu, tunateka anga ya juma hili. Tunashukuru Mungu maana juma hili ndilo linamaliza mwezi na pia ni juma ambalo tunaanza nalo mwezi ujao. Tunashukuru kabisa, maana tunashukuru kwa kibali ambacho ametupa Mungu. Siku zote tunasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, yaani heri mwisho. Tunamaanisha ya kwamba tunapomaliza mwisho huu, tukianza mwanzo mwingine, baraka zitakuwa zinatuandama na Mungu atakuwa amefungua lango lake, amefungua milango ya baraka, amefungua mbingu kutubariki sote, na tunaamini yote yanawezekana kwake. Asanteni popote mlipo. Jina langu Mathew Ndeva, ndani mwa Radio Fortune Africa na ndani mwa kipindi Babu Kubwa, kipindi cha baraka, kipindi kinachotuletea neema na uwezo wa Mungu, kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Tunashukuru Mungu maana tumeona mkono wake Mungu ukiwa nasi na hasa kibali chake kikitawala maisha yetu kila kuchao. Bila yeye hatungeweza hata kufika umbali huu, lakini tumefika leo kwa sababu ya nini? Bwana yu pamoja nasi na mkono wake wa baraka unatulinda, kutubariki na kutuonekania. Popote ulipo, nataka tulipokee neno la matumaini, alafu itakuwa ni baraka sana kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Mitandao ya kijamii tuko ndani yote. Unapoenda Facebook yetu page Radio Fortune Africa, tuko live. Tunashukuru Mungu kwa mkono huo wa baraka ambaye anatupa. Tena zaidi ya yote, unapoenda tu pale Google Radio Fortune Africa unatupata vyema, maana pale pana app kadhaa na zina link, tumia mojawapo, neema inatosha. Na hasa tena tukiweka katika mitandao posta zetu tunaweka na link, tumia hiyo link kuingia naye ndani ya mitandao hiyo, tumia link hiyo kuingia ndani ya redio, inakuwa ni baraka. TikTok, X tuko kule, na hata zaidi ya yote ukifika YouTube Radio Fortune Africa, like, follow, subscribe, pia share, itakuwa ni baraka sana, maana utakuwa unatusaidia kueneza habari za Mungu. Injili inatamba, inatamba kupitia redio hii katika jina la Mungu wa Israeli. Asante, tulipokee neno la matumaini na itakuwa baraka sana, maana kwa neno lake Mungu litadumu milele. Vitu vyote vitapita, mazuri na mabaya yote yatapita, dunia na vyote vijazavyo vitakapopita. Mungu wetu anasema neno lake litasalia likiwa limedumu daima. Na kwa sababu hiyo, wacha Baba atubariki tunapolipokea neno asubuhi hii njema kabisa, ama siku hii nzuri kabisa ambayo ameandaa mbele yetu. Waibrania 10 mstari ule wa 38. Biblia inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuongoza kwa roho zetu. Bwana alibariki neno lake. Nashukuru sana kwa mwandishi wa Ibrania anapoandika mambo haya ya imani. Maana unaposoma mstari ama mlango ule wa 11 wa Ibrania anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoweza onekana. Imani ni kuwa na uhakika, kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo tusiyoweza kuyaona, hayawezi onekana. Lakini kwa watu walio ndani ya imani wanaona mambo haya vizuri sana. Bwana akusaidie, akufungulie macho ya kiroho na hasa ya kiimani, uone vitu vikubwa alivyoviandaa Bwana kwa ajili yako. Tembea kama mtumishi wa Mungu Ibrahimu anapoambia ondoka, toka katika jamaa na watu wa nyumbani mwako, ondoka, maana nitakubariki, nitaifanya uzao wao kuwa kubwa na nitafanya uzao wako kuonekana na kubarikiwa. Nitakubariki katika mji nikutumao, mji unayetaka uende kule. Mtu yule anaondoka kwa imani na anawachana na vitu vingine na kutoka, na mwishowe Bwana anabariki maisha yake. Basi lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Muona mwenye haki wa Mungu Ibrahimu anaishi kwa imani na vitu vinatendeka vikubwa kwa nafasi yake kubwa kabisa. Natangaza katika juma hili, pokea neema ya kuwa na imani na vitu utakavyovifanya vyote vikafanikiwe, kile utakachokiguza, kile utakachonena kikabarikiwe, maana Bwana anapendezwa na watu wanaoenda katika imani, lakini wale wanaositasita na kurejea nyuma, Bwana apendezi na wao. Nataka uwe miongoni wanaosema tunaenda mbele mbele, tunaendelea na tutapanda milima. Zaidi ya yote, moyo wangu na kuombea upate kuwa na imani hata ndogo kama chembe ya haradali, maana Yesu akasema mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mnaweza ambia hata mlima ng'oka, mnaweza ambia hata mti huu kauka. Vitu vinaweza fanyika. Kwa sababu gani? Imani ulionayo ndogo hiyo inaweza fanya vitu vikubwa. Asubuhi hii njema kabisa, pokeeni neema ya imani, pokeeni.
Kibali cha imani. Na popote mlipo, wasikilizaji wetu na watazamaji katika mitandao, nasema Mungu akupe neema ya imani, na kile kilichopotea kirejee, kile kilicho mbali kifike tena, na Mungu akupe kibali, na kile utakalolifanya lifanikiwe, na siku yako hiyo ya baraka. Zaidi ya yote, funguliwa macho ya kiimani, uone makubwa ambaye Bwana ameweka kwa ajili yako na kwa ajili ya jamaa na jamii yako na kwa ajili ya kazi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa imani tunatangaza ukuu wako, wema wako na fadhili zako. Mlinde mtumishi wako popote alipo. Kwa imani anapokea kazi, kwa imani anapona, kwa imani anafunguliwa. Neema inamtosha na yoyote anafanya anainuliwa. Neema yako inamzingira. Tunakutukuza Dadi kwa sababu tumeona ukituleta umbali na makusudi, na tunaombea juma hili, tunateka anga ya juma hili, inabarikiwa juma hili na linakuwa la kuinuliwa milele, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kututia nguvu, na tena asante kutupanguza machozi, na asante kutuinua na kutuhifadhi, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Baba kulinda, kutunza, kubariki popote ulipo, na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Asante kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki, endeleeni kuwa na moyo huo wa kusimama na kituo hiki, na Dadia atawatenda mema. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Chochote ulicho nacho tuma kwetu na Bwana atakubariki sana. Unatusaidia kusalia hewani daima, na zaidi ya yote unatusaidia kuvuka. Tutafika FM tu, Mungu akiwa pamoja nasi, maana maono na ndoto yetu tunaamini itatimia. Asante. Jina langu ni Mathew Ndeva na umekuwa ndani ya Neno la Matumaini na ndani mwa kipindi cha Kisima cha Matumaini. Asanteni na karibu.